Na Mike Kaguongo kwa taarifa hiyo. Na kamati la Bunge la Kitaifa ya Afya pamoja na Tume ya Kitaifa ya Ardhi zimeulizwa kuingilia kati ili kutuliza vita vikali kati ya serikali ya kaunti ya Nakuru na wasimamizi wa hospitali ya War Memorial kuhusu umiliki wa kituo hicho cha matibabu chenye umri wa zaidi ya miaka 100. Shirika la waathiriwa wa ndani kwa ndani kupitia kwa msemaji wake Bwana Peter Tena limekashifu zaidi baadhi ya wanasiasa wa ngazi za juu kutoka kaunti hiyo kwa kuingiza siasa kwenye swala hilo kwa kuwekeza mashambulizi ya kibinafsi kwa serikali ya kaunti. Kundi hilo likitaja hatua hiyo kuwa isiyo na tija kwa vile inazuia uchunguzi kuhusu uhalali wa vita na hati za umiliki wa hospitali hiyo pamoja na maafisa wa DCI. Wakati huo huo, wameitaka tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC pamoja na serikali ya kitaifa kuharakisha urejeshaji wa ardhi ya umma ambayo wanasema imenyakuliwa na wawekezaji wa kibinafsi.
Okay, kwa majina ninaitwa Peter Tena. Ministry ya Health kutoka Nairobi inasema nini? Kama ni ile committee ya national ya parliament inayohusiana na mambo ya health inasema nini? Haya, kuna vitengo vingine za health wanasema nini? Wamemwacha Wanjiku, wamemwacha Otieno, wamemwacha Hassan akiwa amenigania kama member of public. Vile ambavyo mbunge wa eneo letu ambao sisi ndio tulimchagua alivyosema director wa criminal investigation I initiate full investigation na Inspector General of Police, vile walifanya Mavoko na vile wamefanya sehemu zile nyingine mpaka Narok, wakuje hapa Nakuru waangazie shamba ya Crawford kwa sababu Roger Jocelyn ametajwa hapo na pia ametajwa katika War Memorial.
Na tungelitaka hata national government, hata washikadau wale wengine wote wa serikali waweze kusaidia hii kaunti yetu, na ndiposa kuweze kuwa na faida ambayo tutaweza kupata katika kupanuliwa kwa mji wetu. Ukiangazia sasa, ukiangalia kuna mambo mengi inatakikana ifaidi sisi kama Wanjiku, lakini inafunikwa.
Sisi tunajua mipango ambayo yenye governor ako naye. Governor ako na mpango ya kuanzisha referral hospital mahali pale. Kwa hivyo hata mgonjwa wa kawaida akienda pale kadi ya NHIF itakuwa inakubaliwa.